Naam, mtazamaji, kando na masuala ya sheria na hata usalama wa kitaifa, kwingineko, kiongozi wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta ambaye pia ni rais mteule leo ameandikisha mkataba mpya na Musalia Mudavadi ambaye aliwania urais kupitia muungano wa Amani. Mkataba wa muungano wa Jubilee pia ulihusisha vyama vingine vidogo vidogo vipatavyo 9 hivi, japo hakuelezea bayana ni nyadhifa zipi viongozi ambao walitia sahihi mkataba huo ambapo watapewa. Uhuru alisema serikali ya Jubilee itahakikisha washirika wenza wote wanafaidi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ya matukio hayo.
Kwa mara ya pili wiki hii baada ya uchaguzi mkuu, Musalia Mudavadi alimtembelea rais mteule Uhuru Kenyatta nyumbani kwake. Mara ya kwanza ilikuwa Alhamisi wiki hii ambapo alipiga gumzo. Ni kana kwamba mazungumzo yalikuwa matamu, ndiyo sababu ya Mudavadi kurejea tena nyumbani kwa Uhuru. Hii leo aliandamana na wanachama wa muungano wa Amani walioshinda au kushindwa kwenye uchaguzi mkuu wa wiki iliyopita.
Your victory is deserved. It was long. Tulijaribu lakini.
Mudavadi aliwania urais kwenye muungano wa Amani uliojumuisha vyama vya UDF, KANU na New Ford Kenya. Aidha, kwenye hafla hii chama cha KANU hakikuwakilishwa. Viongozi wengine waliofika hapa kuweka mkataba mpya wa kufanya kazi pamoja na muungano wa Jubilee ni seneta mteule wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi wa APK, Omingo Magara wa PDP aliyebwagwa kwenye uchaguzi wa useneta kaunti ya Kisii, na Wavinya Ndeti wa chama cha Uzalendo CCU aliyebwagwa kwenye uchaguzi wa ugavana kaunti ya Machakos. Vyama vingine vilivyoweka mkataba na Jubilee ni KADU Asili na Ford People.
Sina haya kusema nilikuwa ndani ya CORD. Nilikuwa ndani ya CORD, hatukuwa na agreement yoyote ndani ya CORD. Tulikuwa tumeandika mkataba, tuandike tufanye kazi pamoja, lakini hatukusaini chochote.
We tried to do analog, it did not work, the computer couldn't open. We couldn't find our network. We have now finally settled, and I believe this is where we belong.
We are not here as a Bus Party to join the Jubilee Coalition today. We have been members of the Jubilee Coalition, but informally, because we campaigned for both of you, and we are happy that we won.
Safi. Je, walioweka mkataba huu mpya wa baada ya uchaguzi watavuna nini?
We do not take you as cheerleaders in our coalition. We take you as partners. We take you as our own fellow Kenyans with every right to air your views and to put your positions across.
You have come here so that you can add impetus to us delivering the national agenda that we have for this country with you as partners.
Mwezi Disemba mwaka uliopita, Wakenya walishuhudia vioja kati ya Uhuru na Mudavadi pale Mudavadi alipotemwa kama mgombea urais wa muungano wa Jubilee. Hii ilifuatia mkataba baina yake na Uhuru kutibuka, ambapo Mudavadi alidai Uhuru aliahidi kumpa pasi maridadi awe mgombea urais kupitia muungano wa Jubilee.
He had decided to withdraw his candidature and wished to support me as the coalition candidate.
Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani, eh? Wanakuja wanasema sasa.
Vyama vya PDP na CCU vilishiriki uchaguzi mkuu wa wiki iliyopita kupitia muungano wa CORD. PDP kilifaulu kupata kiti cha gavana na ubunge kaunti ya Migori, huku CCU kikiponyoka na wabunge wawili. Vyama hivi sasa vitahitajika kuwasilisha mkataba huu mpya wa maelewano baada ya uchaguzi mkuu kwa msajili mkuu wa vyama. Kwa sasa haijulikani hatua ipi muungano wa CORD utachukua, ikizingatiwa viti hivyo huenda vilitokana na umaarufu wa muungano wa CORD maeneo hayo. Patrick Amimo, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi hao ndio baadhi ya viongozi wetu katika taifa hili. Tukiachana na hayo.